Sara rafiki yangu, leo umeniweka, yaani umeniweka, sema tu ni rafiki yangu, ninakuheshimu basi. Angekuwa mtu mwingine, yani nisingekaa hapa dakika 2 nikamsubiri. Mimi huwaga sipendi kukaa na kusubiria mtu yani muda mrefu. Bora ungeniambia unachelewa ili mi nimalizie shughuli zangu then nije. Mpaka nimekuja kukutana na yule msichana anaitwa Erica, unamkumbuka? Nilikupaga story yake. Nakwambia yule msichana, nakwambia bado hata hajitambui, hajielewi, hajui ni kitu gani ambacho anakihitaji. Sara, kuna wanawake nakwambia wa ajabu, sijui wanafikiriaga vitu gani, sijui wanawazaga na nini. Mbona mwanamke waga wakati mwingine akikaa akisetu akili yake anakuwa na akili nyingi sana. Hawa wengine ndugu zetu wa wapi? Alafu anajidai msomi mwenyewe jamani, lakini vitu anavyovizungumza vitu vya ajabu. Yaani huwezi kuamini kama ni mtu mwenye akili timamu anazungumza hayo anayoyazungumza. Makubwa haya. Niambie, na we shoga yangu umechelewa wapi? Manake kujipara hujajipara. Kama ni mchumba kaka yangu Dori, yani yuko kazini, najua hujaenda kumfata. Haya, niambie rafiki yangu, wapi huko? Ama na wewe ndio amekukuta maswaibu? Manake rafiki yangu ulivyokuwa mnyonge. Vipi tena jamani Sara? Yaani rafiki yangu natamani hata ingekuwa ni huyo Dorian. Lakini rafiki yangu yaani uko kazini, nisipoweka mambo sawa mambo hayaendi rafiki yangu. Bora hata wewe umeshaijua ofisi yako, unajua huyu anafanya kazi vizuri, huyu hafanyi kazi vizuri, huyu nikimpeleka hivi anaenda. Ile ofisi kuna watu wengine wanaendaga tu kupokea mishahara ya bure, kazi hawafanyi, wanakaa wanategeana. Sasa nataka yani zile department niweze kuziseparatisha, kila department ijitegemee, alafu niangalie ni department gani inayoleta faida zaidi, then hao ndo watakuwa wanaondoka na mimi na kula vitu vingi zaidi, kwa sababu nitakapo motivate ina maana watafanya kazi zaidi. Zile department ambazo hazini motivate na hazifanyi kazi vizuri, yani watakuwa kila siku ni malalamiko, kwa sababu hata mshahara wenyewe naweza nikawapunguzia. Tatizo lako Sara, uwaga nakwambia kila siku ni kuongea na wafanyakazi wako. We unaongea na kuwaonea huruma. Weka strategy ambazo watajua mipaka yao, wanatakiwa wafanye nini kazini na wanatakiwa wafanye ile kazi kwa muda gani. Hawakatazi kukaa vizuri, hawakatazi kucheka, hawakatazi kufanya kazi wakiwa na furaha, kwa sababu watakapofanya kazi wakiwa na furaha ndipo watakapofanya kazi vizuri. Lakini mtu asikupande kichwani, asikufanye kwamba wewe ni mjinga. Weka hizo strategy zitakusaidia my dear, la sivyo hawafanya kazi watu wazima hao. Ndugu yangu, unaweza ukawa unaongea hili na wao wanapanga la kwao. Navyowajua mimi kama wale wa kwangu pasua kichwa, sema mimi nimewasafisha wote, au unawapatia barua ya likizo bila malipo, bila muda, kwa muda usiojulikana. Yes, si hawafanyi kazi vizuri, adhabu ziwepo. Naweza nikafanya hivyo Chantel, lakini wengine yani hadi wanasikitisha. Hebu niambie, kuna msichana mmoja anaitwa Zamira, tuchukulie mfano. Pesa hiyo hiyo ndo ambayo inatumika kumtibu mama yake. Bima yake ilibidi hadi niiongeze ili iweze kumsaidia na mzazi wake, lakini yeye ndo kutwa kucha, sio mfanyaji kazi, sio lolote. Wanaofanya kazi wengine, yeye ana kazi ya kuzunguka. Yaani nikisema nitoe mguu wangu ofisini, na yeye wa kwake anaweza akautoa, ama hata akaamua akafanya kazi nyingine ambazo hata hajatumwa kufanya. Sasa mtu kama huyo unamfanyaje my friend? Yaani ni changamoto. Hebu tuachane nao masuala ya kazi, tuzungumze ya kwetu. My dear, Sharon amekuwa mbogo. Unaweza kuamini alienda kumtupa yule binti ambaye alikata breki za baba akisaidiana na shangazi huko maporini? Huyo binti sijui ni mzima, sijui amekufa, mimi hata sijui. Sijui. Sara, nilikwambia rafiki yangu, mwangalie yule mtoto, anaonekana kabisa akili yake haiko vizuri. Hebu mtunze mdogo wako, mlinde Sara, mweke karibu, mwambie mambo kama haya katika dunia huwa yanatokea. Mlinde kwa sababu Sara, hebu sikiliza, akifanya kitu cha kijinga unafikiri ni nani atalaumiwa? Ni wewe rafiki yangu. Baba yako atakuona kama alikuachia kitu kidogo tu uweze kukiendesha, umeshindwa. Mpaka mdogo wako anaingia katika matatizo. Najua jambo hili limewaumiza sana, lakini watu kama hawa kina shangazi yako na huyo Anaitwa Marlene. Alinifuata mimi mwenyewe, hata sikuweza kuongea naye mara mbili. Niliona tu mpumbavu mjinga, nikamwacha. Sikiliza nikwambie Sara, tafuta kitu ambacho kitawaweka hatiani na mkono wa sheria uwaweke hatiani. Usiruhusu mdogo wako akafungwa kwa ajili ya hawa wahalifu wawili. Najua yule mtoto hajawahi kukutana na vitu vigumu katika maisha yake.
Nilikuwa nakutafuta, nina maongezi na wewe. Sijui ulisema unaitwa nani tena? Jina lako limenitoka kidogo. Nataka niongee na wewe kama unaweza ukanisaidia. Sina mahali popote pa kukaa kwa sasa, na mtu ambaye nimemwaza na kuja kichwani kwangu ni wewe kijana, kwa sababu hata mara ya kwanza ulikuwa unakujaga nyumbani kuja kunisaidia. Kwa sasa ile nyumba sina, ina migogoro na polisi wameamua nisikae pale hadi uchunguzi utakapokamilika. Na mimi kama unavyoniona ninaumwa, ni mgonjwa. Kwa hiyo nimeamua nije kwako kijana, uweze kunisaidia kama mama yako, unipatie hata hifadhi, sehemu ya kukaa, kwa sababu sina sehemu ya kukaa hata sehemu moja. Nadhani nitakuwa sijakusumbua kijana wangu.
Ai, bi mkubwa huyo, bi mkubwa, nilishakwambia mie nakuzimikia. Sijui umempata bwana gani huyo, kakubangua bangua, anataka kuondoa urembo wako bi mkubwa, na we unamwachia. Sasa sikiliza nikwambie bi mkubwa, tena umekuta jimbo liko wazi, nimetangaza nafasi na yeyote anaweza akaingia bi mkubwa. Sasa sikiliza nikwambie bi mkubwa, hakuna shida, yani mi naitwa Mafuvu. Kwa hiyo karibu sana, mie ni mkarimu, kijana mkarimu kuliko maelezo. Yaani bi mkubwa, umekuja muda wenyewe, manake nimeshapiga handasi hapa, yani nimekiwasha kitoroli.
Mafuvu, wacha nikuulize, huko kichwani uko mzima? Manake vitu unavyoviongea, mimi enzi zangu tulikuwa hatuelewani na vitu ambavyo unaongea. Mimi ni mtu mzima kidogo, ni mtu wa zamani, unanizungumzia vitu ambavyo hata sivielewi na wala siwezi kuvishika vizuri. Sikiliza nikwambie, ukiwa unaongea na mimi, wewe unanyosha maelezo na kuzungumza vitu ambavyo naweza nikavielewa na kuvisikia. Nashukuru, nimesikia hapo umesema kwamba umenikubalia. Asante sana kijana. Nilijua una roho nzuri, nilijua sio kama hao wengine. Hao wengine hata hawajali mama zao. Unaweza ukazaa watoto ukakuta umetoa tu majipu na kusafisha tumbo, lakini hamna kitu kingine. Watoto wanakutesa, watoto wanakutatanisha, watoto wanakusumbua.
Aswa dakta bi mkubwa, shagere white, shagere white bi mkubwa. Na we unataka sigara kali ujipige mahanda sama vipi bi mkubwa? Manake hapa kula ya tabu, yaani hata ngeta yenyewe sijampiga mtu wala sijaitwa kibarua hata cha kuchota maji. Bi mkubwa, tutakula nini ujue? Kweli nyumbani umefika bi mkubwa, nikajua sasa umekuja kunichukua Mafuvu, ndo naenda zangu kwenye lile lijumba unalokaa. Unajua una jumba lizuri kama kitu gani hapa kweli bi mkubwa, utapaweza? Unajua mazingira ya hapa, yani limradi uamke bi mkubwa. Yaani wakati mwingine unashangaa umekutana na panya limekatiza hilo hapo, unapishana nalo, unamwambia mjomba, angalia tu sing'ate mikono yangu na utaweza wewe eh?
Kumwambia panya asing'ate mikono yako na miguu, wakati mwingine unakuta ndo kashakula tena, mikono yenyewe milaini, bi mkubwa itadonyodonyolewa. Lakini mie nafurahi, moyo wangu burudani mweupe, yaani mweupe kweli kweli. Karibu nyumbani bi mkubwa, wacha niache maneno mengi nikukaribishe. Na vigelegele wanapiga ai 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 baba.
Hili ni sembo ama ni kitu gani? Yaani nimekuja yawezekana hata Rosi aliongea vitu vya kweli. Lakini sasa nitafanyaje? Nitaenda wapi? Inabidi nikae na ile takataka. Wewe unapoongea na mimi nimeshasema uzungumze vizuri. Wacha kuzungumza vitu vyako ambavyo mimi sivielewi, nitakusabua makofi. Unaniongelesha vitu vya kijinga jinga. Unajua mimi nina matatizo mangapi, hata naweza nikakaa hapo chini nikaanza kulia sasa hivi. Au una kazi tu ya kuniongelesha maneno ambayo siyaelewi? We Mafufu, wewe ni kijana mdogo sana. Mama yako anapokuja kukuomba msaada, unatakiwa ushukuru Mungu kwa sababu hizo ndo baraka zenyewe. Yaani huyu bebi wangu nimeshamsubiri hapa. Haya masaa 3. Sijaosha vyombo, sijapiga deki, sijafanya kitu chochote. Alisema ananiletea yale mavyakula. Kwani ametokea? Sijui ameenda wapi, au atakuwa anauza magari. Wakati mimi nimevaa na kofia hapa nimemechisha ili akija nikute tunafanana kama mapacha, tunafanana kama mapacha, yani tunavutia vutia. Yaani unaambiwa ukitaka mapenzi yanoke, vaa mechisha mechisha na bebi wako. Kama mimi ninavyomechisha na Damiano wangu. Damiano mpenzi, njoo hapa na kusubiri. Rebeka moyo unaniuma, na kusubiri Damiano. Ni masaa 3 nimesimama, miguu kidogo ingie ndani. Jamani, mapenzi haya ya kusubiri. Ah, bebi mzungu, mzungu wewe jamani, mzungu, yani leo umenikata pombe. Wacha nikwambie, yani hapa nilipo nimeloa kwa pombe. Hizi pombe ndugu yangu, pombe zimeniingia kichwani. Fatuma Kibadule, sijui hata naendaje nyumbani jamani, na zilivyokuwa tamu. Basi bebi mzungu, leo tunaenda wote nyumbani, si ndio? Tunaenda wote, sema basi bebi. Yaani nataka nikuone kule nyumbani leo, nakwambia nakaa mwenyewe, nina mjomba wangu huyo mzito mzito hivi, utakutana naye huyo mjomba wangu, lakini ana shida, yeye anaweza akalala tu kwenye makochi, si tukalala ndani. Twende basi bebi. Mzungu mzungu na ngozi yako hiyo. Basi Fatuma Kibadule, si ndo nitakuwa nishajipatia mwenyewe mtu huyo, naondoka naye jamani Ulaya.
Zakayo mtoza ushuru ndivyo anavyotoa pombe nyingi. Yaani ukinikubali mimi utapata kapombe kila wakati, yaani mapombe, yaani ukinywa pombe unasikia burudani kichwani. Njoni watu wangu niwajuze kwamba pombe ni tamu. Nimetoka kwetu huko nije kutafuta pombe na kuja pata na mtoto mzuri mwenye unywele kama watausi, nampenda sana, na mimi hata siwezi mwacha baby.
Naomba nikuulize, aliyekuleta hapa nyumbani kwetu ni nani? Rosie, siku ambayo uliamua kujiunga na mama yako ndo siku ambayo ulitoka kikamilifu hapa nyumbani kwetu. Ngoja nikwambie, usinitafutie kesi, sitaki kesi. Rose, you have to go. Sikutaki hata kukuona. Siku ambayo mama yako aliamua kukata breki katika gari la maidada, That is the only day ambayo alifuta undugu na sisi. Let me tell you one thing. Kama mama yako anaona mali ndizo muhimu, akatafute na zake. Na sijatarajia kukuona hapa. I told you, sitaki kukuona hata kidogo, kwa sababu ninapokuona napata kumbukumbu za your mom, na sitaki. Just go. Nenda, usinitafutie shida nikaja nikafanya jambo ambalo kila mtu ataniangalia aseme kwamba Sharon ni mnyama. Toka, toka nyumbani kwetu, mhalifu mkubwa wewe, like your mom. Sharon, umepatwa na nini? Unakumbuka hata sisi tulikulia katika hii nyumba. Sharon, najua nimefanya makosa mengi. Najua mama yangu ndo ambaye amefanya makosa yote hayo mpaka naadhibiwa. Na nilifanya tu makosa. Hata kwenda kumwona dada Sara, nimeshamtafuta sijampata Mungu. Namtafuta dada Sara, nina maongezi naye, nataka nizungumze naye. Nimefanya makosa Sharon, wewe ni ndugu yangu, hupaswi kunifanyia hivyo. Ni mamangu tu aliniponza. Sharon, kweli unakubali mimi niachie shule kweli hapa? Maisha yangu yaanze kuteseka kweli? Sharon, uko tayari kuniona mimi ndugu yako nalala huko barabarani? Unajua namna nilivyolala huko barabarani, nilivyopigwa na baridi na mbu walivyoning'ata. Sharon, hauna unyama wa hivyo. Nisamee Sharon, niko tayari kushirikiana na nyie hata kumtia mamangu hatihatini. Niko tayari kabisa Sharon.
Unataka nicheke wakati your mom ni the killer, alafu yuko nje anatembea tembea, right? Ha? Unataka nicheke? Unataka nikusamee? Unataka niwe binadamu? Mama yako alishawahi kuwa binadamu? Aliwahi kumsamehe nani? Mama yako amewahi kutusababishia tu matatizo na uchungu katika familia yetu. Kila siku tunakaa ni matatizo, matatizo yasiyoisha. Either asipotaka kumzuru my dad, atataka my sister. Kama sio my sister, my brother. Na nasema hata ile ajali ya Marco, yeye ndo chanzo, yeye ndo chanzo, kwa sababu haiwezekani. Sasa hivi ndo nakuja kuunganisha matukio. Najua nyinyi ni watu wa namna gani. Wacha mle mateso kwanza, ili mtambue kuwa na heshima na adabu. Haya, toka!